Mheshimiwa Rais, mimi kama your chief advisor, Ndugu ya Rais, mimi nimeamua nihame Kenya. Niende hata kama ni kule Kisii. Lakini ubaya wa Kisii ni kwamba kuna Embarambamba huko anataka kupupu. Lakini ni sawa, ni sawa, nitavumilia tu. Mheshimiwa Rais, nakuomba, ombi langu ni moja, nakuomba unitafutie passport mimi nihame Kenya kabisa. Mheshimiwa, kitu ambacho kinafanya mimi nitoroke Kenya ni hii lugha ya Wakenya wanatumia. Eti mheshimiwa, kando na kupanua biashara, kupanua shamba, eti kuna vitu zingine Wakenya wanapanua mheshimiwa. Hiyo ndio inachangia mimi nihame nchi hii. Mheshimiwa, pia kando na chuma yenye sisi tunajua kwanza ile chuma ya doshi, ati kuna chuma ingine Wakenya wanajua. Mheshimiwa, mimi nimechoka. Kando na mitaro yenye sisi tunajua mheshimiwa, pia kuna mitaro ingine Wakenya wanajua. Kando na shimo yenye tunajua kwanza ile ya nyoka, mheshimiwa, kuna shimo ingine Wakenya wanajua. Mimi nimechoka na nchi hii mheshimiwa, kwa hivyo mimi nakuomba unitafutie passport, mimi nitoroke. Mheshimiwa, pia kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba ukiingia sokoni ununue carrot, ununue ndizi na uanze kukula mheshimiwa, unaambiwa unakula bwana ya mtu. Mheshimiwa, mimi nimechoka cha kabisa. Nimechoka na nchi hii mheshimiwa. Kando na kumwaga nje na kumwaga ndani, kwanza ile ya mimi nimezoea kumwaga maji ile, ati kuna maana ingine mheshimiwa. Ati kuna mahali pengine Wakenya wanamwaga. Mheshimiwa, mimi nimechoka. Ati ukiambiwa nitakupiga kuni mheshimiwa, ile kuni yenye sisi tunajua, eti kuna maana ingine mheshimiwa. Mheshimiwa, mtu akikwambia anaenda kupanda miti, mheshimiwa, usifikirie ni miti anaenda kupanda. Kuna miti ingine Wakenya wanapanda. Mheshimiwa, hiyo kitu imenichosha mheshimiwa. Niruhusu tu nihame Kenya, lakini kazi yangu ya kukuadvise mimi itaendelea tu mheshimiwa. Niruhusu nihame Kenya, niende kule Embara, huko kwa kina Embarambamba nione akitaka kupupu. Mheshimiwa Rais, pia kitu ambacho kimeniudhi ni kwamba demu akiitwa date na aambiwe sasa asome menu ya chakula, anaambiwa pia yako kwa menu atakulwa. Mheshimiwa, hiyo ndio pia kitu inafanya mimi nitoroke nchi hii niende Kisii.